Taarifa inayosambaa ni taarifa inayomhusisha mlinda mlango wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Aishi Salum Manula ambaye anahusishwa kwenda au kurejea tena kunako mitaa ya Azam FC ambayo alikuwa anaitumikia kabla hajatimkia kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa inadai kwamba Aishi Manula atarejea tena kukipiga kunako Azam FC, lakini afisa habari wa Azam FC tunamzungumzia Zakaria Thabiti almaarufu kama Zakazakazi ameweka wazi kwamba hawezi kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine kwa sababu Aishi Salum Manula bado ana mkataba kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na ameweka wazi kwamba wao kama Azam FC tayari wachezaji wote ambao wanawahitaji wamekwisha kuwasajili, kilichobaki ni wao tu kuweza kutambulishwa. Aishi Manula katika msimu uliopita hakuwa katika wakati mzuri mara baada ya kupata majeraha na kwenda kuponya mguu wake. Aliporejea hakuwa katika kiwango bora zaidi ambacho watu wengi walikitarajia. Tunakumbuka mechi ambayo mashabiki wengi walimlaumu Aishi Manula ni mechi ambayo waliruhusu mabao 5-1 dhidi ya wekundu wa Msimbazi, dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kunako Kariakoo Derby ambayo ilipigwa na Aishi Manula alisimama kama mlinda mlango katika huo mchezo. Toka pale Aishi Manula amekuwa akisuasua hata katika kupangwa, na taarifa ilitoka baadaye tena bado anasumbuliwa na majeraha katika mguu wake ambao alikuwa ameenda kufanyia upasuaji. Hivyo ndo kitu ambacho kimeendelea. Mashabiki wa Simba wengi wakapoteza imani na Aishi Salum Manula, lakini wengi walidai kwamba Aishi Manula anahitaji kuweza kupata muda kuweza kurejea kunako nafasi yake au kunako ubora wake. Ayub Lakred ndio golikipa ambaye kwa sasa hivi amesimama kama golikipa nambari 1 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa pia zilikuwa zinamhusisha yeye kuweza kuondoka kunako viunga hivyo, lakini bado haijawekwa wazi kama ataendelea kusalia kwa wekundu wa Msimbazi Simba au pia na yeye ataweza kuondoka kunako miamba hiyo ya Msimbazi. Hivyo taarifa ndo hiyo, Aishi Manula kuhusishwa na Azam FC, lakini Zakazakazi ameweka wazi kitu ambacho kipo hivi sasa, lakini wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajaweka wazi kuhusiana na sakata lolote kuhusiana na mchezaji wa Aishi Salim Manula. Maoni yako ni yapi? Unahisi ni wakati sahihi kwa Aishi Manula, golikipa nambari 1 wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuondoka kunako mitaa hiyo ya Simba na Azam FC? Ni wakati sahihi wa kumrejesha Aishi Salim Manula wakati tayari wana golikipa ambaye alionyesha ubora mkubwa Mustafa kunako michezo ambayo aliweza kusimama kama golikipa, na kitu ambacho kinaweza kuwa kwa wakati mgumu kwa Aishi Salim Manula kwenda kuweza kupambania nafasi katika kikosi hicho. Maoni yako ni muhimu, lakini kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante.